Wazima, kwa sababu kumbuka, huyu mama labda aliolewa na miaka labda 15, anaendelea kupika mpaka anafika miaka 40, na mara nyingi hawa tukiwapata hospitali kama zile kesi mbili nilizosimulia pale ni miaka 60 na kuendelea. Kwa hiyo hawa mara nyingi kutokana na ile tunasema siku walizopika na kiwango cha sumu walizovuta, yani ile tunasema duration of exposure and the quantity ya zile sumu ambazo walikuwa wanavuta, wanaanza tatizo kidogo kidogo, kunakuwa na ile chronic, yani slowly progressive illness. Kwa hawa mama mara nyingi unakuta wanawashwa macho, ndio ile unaona kwamba huyu mama anakuwa kila wakati macho yake yanamwasha, macho mekundu yanawasha kwa sababu ile direct effect katika ile ngozi laini ya jicho, conjunctiva wanaita. Vile vile zile sumu zinapoingia katika ile nyama ya jicho inaweza ikasababisha ile tunaita ukungu kwenye jicho. Tuliona pale yule mama ana ukungu, kama tuseme kitaalamu tunaita corneal opacity, lakini hivyo hivyo inaweza ikaathiri ile lens ambayo wanaita ugonjwa wake unaitwa cataract. Kwa hao watu wanaishia kuwa blind, wanakuwa na ile blindness. Ukitoka kwenye jicho, huyu mama anaweza akaanza kuwa na ule msongo wa mawazo, kwa sababu taratibu taratibu unakuwa na ile cognitive impairment, baadaye unakuwa hauko vizuri kwenye kichwa. Ndio wale wazee ambao hawaeleweki, unaona huyu bibi vipi ameanza kuwa na sintofahamu, kumbe ile uwezo wake wa akili unapungua. Na vile vile ukija katika mfumo wa mapafu sasa, huyu mama anaweza akawa anaanza kuwa na ile chronic cough ambayo kwa kitaalamu tunaweza tukaita chronic bronchitis, au anaweza akapata ile tunaita uharibifu wa ile nyama ya mapafu ambayo tunasema ile structural damage, yes, ambayo unaweza ukakuta huyu ukifanya uchunguzi unakuta na kitu kinaitwa emphysema. Kwa hiyo hizi zote mbili, emphysema na chronic bronchitis, ziko katika component ya ugonjwa ambao nilikuwa nauzungumzia pale COPD, ambayo ukiangalia huu ni ugonjwa ambao ni endelevu. Once ukishaanza utaanza polepole, lakini with time unakuwa chronic na baadaye unaweza ukaathiri mifumo mingine ya mwili. Na pamoja na hayo, kutokana na hizi sumu kuvutwa kwa muda mrefu, tunaathiri ile uhalisia wa njia ya hewa kwa katika ule ulinzi, kwa sababu kumbuka njia ya hewa inaanzia puani, na ukiangalia kuanzia kwenye pua yako utaona kuna vinyweleo vidogodogo, na pua yako huwa always kuna unyevu. Hii pumzi tunayotoa, pumzi haitoki ikiwa kavu, unaona pumzi ina unyevunyevu, na ngozi katika njia ya hewa ni ngozi laini. Sasa hizi sumu zinaenda kuharibu ule mfumo, kwa sababu ule mfumo wa unyevunyevu, vinyweleo na ulaini wa njia ya hewa umewekwa makusudi kwa ajili ya kuzuia zile tunasema vumbi vumbi, kuzuia wale bakteria, labda tuseme wadudu wanaoleta maradhi kuingia katika moja kwa moja katika mapafu. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza unaharibu ule mfumo mzima wa ile njia ya ulinzi. Kwa hiyo unaanza kukaribisha uwezo wa kupata maambukizi ya njia ya hewa ya mara kwa mara. Especially utakohoa, unaweza ukapata pneumonia, ambazo hizi pneumonia unasema ni kawaida tu, nitakula Panadol, nitakula amoxicillin, nitapona. Lakini mwisho kabisa unaweza ukakuta unakuwa prone kupata kifua kikuu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sina Kiswahili chake, kinaitwa macrophages, yani kuna seli ambayo inazalishwa katika mapafu ambayo kazi yake kubwa ni kukuzuia wewe usipate TB. Sasa zile sumu zinaenda kuiangamiza yule mlinzi wa kifua kikuu. Kwa hiyo unakuwa wewe rahisi kupata maambukizi ya kifua kikuu. Pamoja na hayo, hizi sumu zinazotolewa na hizi tungamotaka zinakuwa na chembechembe ya uwezekano wa kuwezesha wewe kupata hata saratani, kwa sababu kitaalamu tunaita could be carcinogenic, yani zinakuwa na uwezo wa Sababisha kutokea kwa saratani za njia ya hewa. Kwa hiyo inaweza zikawa za koo, za koo au zinaweza zikawa za mapafu. Kwa hiyo unakuta kuna wamama ambao hajawahi kuwa, natumia neno exposed, hajawahi kukutana labda na madhara mengine yanayosababisha kansa. Mfano labda hajawahi kuvuta sigara, hajawahi kufanya kazi kiwandani, huyu hajawahi kuwa hata na historia ya kansa kwenye family, lakini unaona anapata saratani ya mapafu. Kwa hiyo hiyo ni hatari kubwa zaidi ambayo tusingependa kuiona inaendelea kutokea miongoni mwa mama zetu. La hasha, hii ni habari ya mapafu inaweza ikaishia hapo kwenye TB au kansa, lakini mapafu yanapopata athari moja kwa moja kunakuwa na shinikizo kubwa au mgandamizo kwenye moyo. Moyo na wenyewe huwa unaathirika, kwa sababu kumbuka kuna ule uhusiano wa damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu. Sasa mapafu yaliyoathiriwa na tungamotaka yanakuwa ni ngumu kupokea ule mzunguko ambao unatakiwa kwenda kule kwenye kwa ajili ya kuwekewa oxygen. Kwa hiyo moyo unaanza kupata shinikizo, kitaalamu tunaita cor pulmonale. Huyu mtu anaanza kuwa na tatizo la moyo. Vile vile mishipa yake ya damu inakuwa ni migumu, yani anaanza kuwa prone kupata hypertension, yani shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nasema yule mama alifikia muda hawezi kulala, hawezi kukaa, most of the time anajitahidi kuinama kwa sababu tayari alikuwa ana failure ya organ zote mbili, ana failure ya mapafu, mapafu yameshindwa kufanya kazi, vile vile moyo wake ulikuwa umeshatanuka. Hiyo ni kwa kifupi naweza nikasema.
Naam, ikiwa hiyo ni kwa kifupi, basi tatizo ni kubwa zaidi, na angalau tumepata mwangaza kwa kifupi. Lakini nirudi kwako Bi Doris. Athari ni nyingi, lakini inaelekea kwa ufahamu mdogo nilionao ni kwamba nishati ya tungamotaka au biomass inaweza kuathiri ukuaji wa mimba pia, na pia inaweza kuathiri mtoto aliye tumboni, licha ya yote tuliyokushayasikia toka kwa Dr. Pauline. Labda tueleze kwa upande huu pia.
Asante, naitwa Doris Mollel Lisha. Nimefanya kazi ya kuwasaidia watoto njiti kwa miaka 7 sasa, na imekuwa safari nzuri kwangu kwa sababu nimekutana na wakina mama wenye hali ya maisha ya level zote, kwa maana wakina mama ambao wanaishi maisha ya chini, katikati na wenye level za juu. Wakina mama ambao wanaishi kwenye mazingira ya level ya chini, kwa maana hawa wakina mama ni wafanyaji kazi za kila siku za kupika mandazi, vitumbua, ukaangaji wa samaki. Na kabla sijaenda mbele, naweza nikawapa tu story fupi. Nakumbuka mwaka 2016 tulifika katika hospitali ya taifa Muhimbili na tukakutana na mama mmoja ambaye yeye alikuwa amemzaa mtoto njiti na mtoto alikuwa na shida ya mapafu, na nakumbuka alikuwa pia na hali duni. Kwa hiyo sisi kama utaratibu wetu ulivyo ofisini huwa tunajitahidi kidogo kuwakumbuka kwa kile ambacho tukawachangia. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa wakati nimefika pale akaniambia shida yake, nikamsaidia, lakini nikamwambia nitaahidi kumfuatilia. Kwa hiyo nikapata muda wiki inayofuata ambayo alikuwa anatoka, aliruhusiwa akiwa na kilo 1.9. Kwa hiyo tukaenda nyumbani kwake, na nilipofika nyumbani kwake Chanika, nikakuta anakaa kwenye chumba kimoja na ndipo anapopikia na ndio ambapo anafanyia kazi zake zote. Ana dirisha dogo sana la kuweza kupitisha hewa safi. Kwa hiyo nikajaribu kumuuliza mama, ndio unapopikia hapa kila siku? Akaniambia ndio napopikia hapa. Tena wakati wa mvua napata shida sana kwa sababu ni lazima nikae hapa ndani kuliko kupikia kibarazani. Nikamuuliza biashara yake, akasema mimi nakaanga samaki. Kwa hiyo nina kazi ya kuamka asubuhi kwenda feri kuchukua samaki, na nikishapata na waandaa, lakini lazima nikaange jioni. Kwa hiyo huyu mama ana watoto watano. Nikaangalia watoto wake tena nikauliza historia yao. Akaniambia watoto wangu wote watano nimewazaa kabla ya wakati. Nikaanza kumuuliza changamoto za mtoto wake. Mtoto wake wa kwanza alipata ulemavu, ana ulemavu wa ubongo. Mtoto wake wa pili ana changamoto ya kupumua, asthmatic.
Mtoto wake wa tatu yuko sawa, lakini si sawa sana. Ukimwangalia unaweza ukamwona kabisa ana changamoto. Lakini mtoto wake wa mwisho sasa ambaye amemzaa wakati huo bado alikuwa na changamoto kwenye kupumua hata kama alikuwa amesharudi nyumbani. Kwa hiyo nikamuuliza, unajua kwa nini sababu? Akasema unajua sijui mpaka leo, lakini sisi kwetu hatuna shida kama alivyosema daktari. Kwa hiyo kwa mazingira aliyokuwa nayo na alikuwa anatumia sasa akiwa chumbani kwake anatumia jiko la mafuta ya taa, lakini akiwa nje anapika anatumia kuni, na ananiambia huwa anawasha kwa kutumia nailoni. Kwa hiyo nikamuuliza sasa huwa ikoaje? Ananiambia ikishafika mwezi wangu wa 6 kuna harufu wakati napika inaniingia, kwa hiyo inanichefua kwa naenda hospitali. Alafu najikuta nimejifungua kabla ya wakati. Kwa hiyo story ikanivutia. Nikapata wasaa pia mwaka uliofuata nikaenda kwenye jamii ambako nimetoka, mimi ni Masai. Nikafika kwenye zile nyumba zetu. Wakina mama wa Kimasai wengi kwenye majadiliano yangu na wao wakaniambia sisi wote tumeshazoea kuzaa watoto wadogo. Sasa wakati sasa naanza kuendelea kupata picha, nikatembelea kina mama 10, na katika kina mama 10 niliotembelea, wakina mama 8 ambao ni wajawazito walinipa historia za kuzaa watoto wadogo. Nikarudi kwenye maandiko na research zinasemaje. According to CDC, wanasema kati ya kina mama 10, 5 ambao wanapitia hali ya kupumua kwa shida kupitia mazingira ya upishi wao, yani ambao hawatumii nishati safi, wana uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye uzito pungufu, mtoto njiti, na kuna yanayotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Lakini pia watoto hao wana historia au wanaendelea kuwa na changamoto za ulemavu, udumavu wa ubongo, na kuna watoto ambao wameonekana kabisa wana shida ya kupumua, respiratory. Lakini haikuishia hapo, kwangu nikaendelea kuvutiwa na historia zaidi ya namna ambavyo tunaweza tukasaidia. Kwa hiyo nikachukulia tu picha ya kawaida, hata mimi nikiwa nyumbani, nikiwa napika, alafu nikienda kijijini nikapata nafasi ya kupika, ule moshi ambao unaniingia kikawaida tu lazima wewe mwenyewe upige chafya au machozi ya kutoke, ujisikie kama unachefukwa hivi. Alafu nikajipatia picha nikiwa mjamzito. Kwa hiyo nikapata bahati ya kuwa mjamzito na nikapitia hizo sehemu mbili zote. Nilipata wasaa wa kupika nikiwa kijijini, nilipotembelea wakwe zangu, na pia nikapata wasaa wa kupika nikiwa nyumbani kwangu sababu natumia nishati safi. Kwa hiyo nikaona utofauti wa hayo mawili. Na kutokana na hayo yote nikaendelea kusoma na kujifunza zaidi. Kwa hiyo watoto wengi wanaozaliwa kabla wakati wanaotokana na changamoto ya utumiaji wa nishati chafu, naweza kusema, ambayo si salama kwa afya ya mama, yanachangia kwa asilimia kubwa sana kwa mama kujifungua kabla ya wakati. Nimalizie kidogo na historia ambayo niliisoma. Kuna research ambayo imefanyika Nigeria mwaka 2017 na walichukua kina mama 324, na katika hawa kina mama waliangaliwa wale ambao wanatumia nishati safi na wale ambao wanatumia nishati chafu. Kwa wale ambao wametumia kuni na majiko ya mafuta na wale ambao walikuja baadaye wakapewa kutumia nishati safi, ilionyesha kwamba wale wakina mama ambao wametumia nishati safi walikuwa hawana changamoto ya kuonekana kupata hypertension during pregnancy. Uzuri madokta hapa mtanisaidia Kiswahili cha hypertension. Alafu wale ambao walikuwa wanatumia nishati chafu walikutwa na kwa asilimia 89 wale wakina mama walikutwa na high blood pressure na hypertension ambayo imepelekea wao kujifungua kabla ya wakati.
Shinikizo la damu.
Nafikiri hayo yote unaona yanavyokutana, kupika na mama mjamzito na kuzaa kabla ya wakati, na mtoto anayezaliwa kabla ya wakati anakutana na changamoto za muda mrefu na muda mfupi. Na muda mfupi ndio hizo ambazo tunaziona kila siku zinawasumbua watoto wetu. Muda mrefu ndio zinakukuta wewe upate watoto ambao ni walemavu. Kwa kumbe idadi ya walemavu inatokana na vitu vingi ikiwemo kutumia nishati ambayo si safi kwa mama ambaye ni mjamzito. Kwa hiyo kumbe tukiwekeza kwenye nishati safi tunaweza kupunguza idadi ya watu wenye ulemavu nchini. Na sio hivyo tu, tunaweza kupunguza ama tunaweza tukasaidia kuongeza nguvu kazi yenye afya ya taifa yetu ambayo tunaitegemea nguvu kazi hii ituongezee kipato nchini, ituongezee idadi ya watu wanaoweza kufikiri vizuri. Kwa hiyo haya yote yanaanzia nyumbani, na nashukuru mjadala huu umekuja nyumbani kwa sisi akina mama ambao tunapika na akina baba kuwashirikisha namna ambavyo tunavyoweza kuendelea kuboresha mazingira yetu ya afya.
Asante sana Bi Doris, umetufungua macho kwa kiasi kikubwa sana, na najiuliza kwa nini umependelea zaidi kuwahudumia au kuwasaidia watoto njiti. Najiuliza kama ambavyo najua audience inajiuliza pia. Na
Nilizaliwa kabla ya wakati miaka 30 iliyopita, na wakati huo nilipata bahati kwa sababu mamangu alikuwa mhudumu katika hospitali ya taifa Muhimbili, na tulizaliwa mapacha. Kwa hiyo walau najua kwa nini nilizaliwa kabla ya wakati. Mama akiwa na mtoto zaidi ya mmoja tumboni ana uwezekano wa kuzaa kabla ya wakati. Lakini mamangu aliniambia nilipata shida ya kupumua, nilipata shida ya kunyonya maziwa yake, kwa sikuweza kunyonya kwa miezi 3, sikuweza kupumua kwa miezi 3. Nilihitaji sana msaada wa mashine. Na baada ya hapo mamangu alikaa hospitalini miezi 3 kwa katika kunihudumia, kwa sababu nilizaliwa na gramu 900. Kwa tunaposema changamoto za wakina mama wajawazito ni nyingi sana. Lakini mamangu nilijaribu pia kumuuliza wakati nakuja kwenye mkutano huu leo, mazingira yake ya kupika yalikuwaje.
Okay.
Lakini na yeye pia alinisimulia mazingira haya haya ambayo tunayapitia sisi wakina mama kila siku kwa kupikia nishati ambayo si salama. Na baada ya hapo taasisi yangu imefanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii kuhusiana na changamoto hizi, kuchangia vifaa tiba vya kuweza kuboresha huduma kwa watoto njiti, na tumeweza kutembelea na kuchangia vifaa tiba kwenye hospitali zaidi ya 53 nchini. Na tunashukuru sasa sisi tumekuwa waongeleaji wa majadiliano tofauti yanayohusu watoto njiti, ikiwemo swala la likizo ya uzazi, ikiwemo swala la elimu ya watoto njiti kuingia kwenye masomo ya sayansi na biolojia, na pia gharama za kumlea mtoto njiti ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia gharama za kumlea mtoto njiti na ukaangalia na namna ambavyo utumiaji wa nishati safi una umuhimu kwa afya ya mtoto, unaweza ukaona namna ambavyo unaweza kama Mtanzania wa kawaida kuwekeza kwenye usalama wa afya ya mama mjamzito.
Asante sana Bi Doris, asante. Nirudi kwako engineer. Mhandisi, wewe ni mtaalamu wa viwango, mhandisi wa viwango. Tumesikia ukubwa wa tatizo. Kuna baadhi ya nchi, kwa uelewa wangu, kuna udhibiti wa hizi nishati. Namaanisha huu mkaa tunaotumia, yani wood charcoal pamoja na coal kwa baadhi ya watu, unafanyiwa udhibiti, huwa wanafanya kitu kinaitwa standard chemical testing for charcoal and coal. Labda nikuulize kwa hapa Tanzania, TBS inafanya hivyo, na kama hilo linafanyika ni kwa kiwango gani? Karibu.
Asante. Hili swala la tungamotaka lina historia nyuma kidogo, kwa sababu ndio traditionally watu wengi wametoka huko, nchi nyingi duniani zimetoka huko. Kwa hiyo Tanzania sio ya kwanza wala sio mwathirika wa kwanza kwenye hili. TBS tumekuwa tukishirikiana na ISO, International Standards Organization, ambayo inasimamia viwango kidunia. Sasa historically back there kuna watu wamesha suffer na hizi, kwa hiyo wameshafanya research mbalimbali na maandiko mbalimbali ambayo yalitufungua macho. Kwa hiyo Shirika la Viwango Tanzania likaanzisha kamati maalum ya kitaifa ya kuandaa viwango kwanza ambavyo vitaongoza upimaji wa hizi nishati. Kwa hiyo kupitia kamati hii viliundwa viwango ambavyo vinaonesha kiwango cha nishati, kiwango cha uchafu, zile emissions, namaanisha zile hewa zinazotoka ukitumia nishati za tungamotaka, kiwango ambacho ni salama mtu akikivuta walau kina madhara, lakini ni salama walau watu wajue kwamba ikizidi kiasi fulani basi ina hatari kubwa. Madhara yake yako hayo ya muda mfupi ambayo papo kwa papo unaweza ukapiga chafya, ukaumwa macho, ukatoa machozi, hayo yale ya kuona moja kwa moja. Lakini unavyozidi kuwa exposed kwa muda mrefu unakuwa kwenye riski ya kupata matatizo mengi kama ambavyo alikuwa anaeleza daktari. Lakini sasa kwa hapa Tanzania vipimo hivi vimefanyika na inafahamika ni kwa kiwango gani ambacho mtu akivuta carbon monoxide, let's say kama anachoma mkaa, ikizidi kati ya 12 mpaka 16 akivuta kwa megajoule moja ya energy anayoipata kutoka kwenye ule mkaa, kiafya kwa muda mrefu itachukua muda mrefu kupata madhara, lakini ikizidi pale ikapanda zaidi, kuna uwezekano wa mtu kupata madhara. Sasa hivi vitu vyote vimefanyika, lakini changamoto ni jamii na ya watumiaji wengi ambao wako exposed kwenye hili hawafahamu. Yaani mtu amezaliwa amekuta kwamba tunaenda msituni tunakata kuni tunazibeba, hatuhitaji kufanya kitu chochote, tunawasha moto, And bad enough unakuta tunawasha moto ule wa mafiga matatu ambao kitaalamu unaweza kuharvest energy kidogo sana kutoka kwenye ule moto, kwa sababu kuna upepo unapuliza, lile joto unalolizalisha linapotea bila kukupikia chakula. Yaani majiko yaliyoboreshwa at least yana save purpose kwa kiasi fulani, kwa maana ya kwamba moto haupotei. Ila yale ya mafigo matatu unapata hizi gesi nyingi sana, kwa sababu pia utahitaji kutumia kuni nyingi na kuchoma muda mrefu ili uchemshe labda chakula unachotaka kukipika ili kiwe. Kwa hiyo haya yanafanyika na kuna viwango ambavyo tayari vipo vimeandaliwa.
Naam, labda kwa ufafanuzi zaidi, tunajua kwa mfano kabla hujanunua soda kuna kialama pale chini TBS, kwenye aidha chupa au kreti au nini, lakini kwenye mkaa tunaona magunia tunaenda kununua tunaweka ndani. Sasa ndio nilisema hilo kwamba kuna nchi ambazo zinatathmini ule mkaa, labda kwenye kila gunia wanakata kipande kinapimwa, alafu ndio unauziwa. Ndio swali langu liko hasa hapo.
Okay, asante. Sasa kwa hilo swali unalouliza ni upande wa uthibitishaji, kuthibitisha ubora wa ile mikaa. Tukishathibitisha ubora sasa ndio mtu anaweza akaweka maki kwenye gunia lake. Mimi kwa uzoefu wangu mpaka sasa hivi, mkaa ambao niliuona una hii nembo ulikuwa umezalishwa kutokea Kenya. KEBS pia tunashirikiana nao, tuna shirikisho la viwango la Afrika Mashariki. Wao wana mkaa ambao walifanikiwa kuutesti, lakini nikiwaambia malighafi yake mtashangaa, huu mkaa ulizalishwa kwa kinyesi cha binadamu. Kwa hiyo wakawa wameundergo test nyingi sana kutokana na wasiwasi kwamba, ila mwisho wa siku walifanikiwa kuwa na kiwango ambacho kimebandikwa kabisa kwenye mfuko. Ukinunua ule mkaa unakuwa una KEBS mark. Yaani KEBS mark nikimaanisha ni kama TBS mark. Changamoto ambayo tunayo hapa kwetu kufikia hiyo level ni kwamba wazalishaji wengi wanaozalisha mkaa sio wazalishaji rasmi. Wengi wanazalisha mkaa mtaani, anakata miti na anahama, miti ikiisha anahama, anakata, anaweka kwenye mfuko. Wanaoenda kununua pia hawafanyi biashara rasmi, labda ni mtu wa pikipiki vile amefika pale amenunua, hawaangalii, na yule mteja anayekuja kununua hajawa na elimu ya kutosha kuhoji kwamba nataka mkaa labda huo umethibitishwa, kitu cha namna hiyo. Lakini pia tuna mikaa ambayo inatengenezwa kutoka kwenye residuals za mashambani, mabaki ya mimea labda kama rice husks, sawdust, I mean ukiranda mbao yale mabaki ya mbao, na ukikoboa mpunga yale mabaki ya mpunga. Pia tuna mikaa inayozalishwa kutoka kule. Lakini pia hata wale wanaozalisha wanaona kama wana save mazingira, kwa maana ya kwamba kuna yale mabaki ya mpunga hayana kazi tena, sio mazuri kwa mbolea shambani, kwa hiyo huwa yanakusanywa kusanywa tu. Kwa hiyo wanaoyatumia wengi wanahisi wana save mazingira, lakini ukipita sehemu wanapochoma yale mabaki ya mpunga ukasikia ule moshi unaotoka, lazima usikie kwamba unakuumiza. Lakini sasa jamii zetu hazijapata huu mtizamo, na mimi binafsi nimefurahi kwa sababu ni kick off ya kuweza kuvitangaza hivi viwango, watu waelewe kwamba lazima wazingatie ubora hata wa ile mikaa wanaotumia kuipikia, hata wa kuni, ili wawe salama.
Sawa, asante kwa kusema hivyo.
Asante.
Inamaanisha mkaa sio kwamba mkaa ni mkaa tu, kuna mingine ina sumu zaidi kuliko mingine, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Asante sana. Turudi kwenye afya tena, turudi kwa daktari. Matatizo tumeyasikia kwa ukubwa wake, lakini labda utuambie, unafikiri Watanzania wanaweza kumudu matibabu? Najua ulishalizungumzia kwa ufupi pale kwenye mjadala mkuu, labda utuambie tunaweza kumudu matibabu ya haya maradhi yanayotokana na matumizi ya hizi nishati chafu, na vile vile kwa mtazamo wako inaleta ukubwa wa kiasi gani kwenye sekta ya afya kwa ujumla, hususan kwenye system za afya? Karibu.
Asante. Nadhani hatuwezi kumudu matibabu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kumbuka, huyu mtu mpaka ameamua kupikia kuni au ameamua kupikia mkaa, hana uwezo labda wa ile, kulikuwa kuna mtu wa uchumi tunasema kwamba kile kiwango cha pesa kwa siku, labda ana shilingi 1,000 tu kwa ajili tu ya kuweza kumsustain kununua hizo kuni ili aweze kupika. Lakini kumbuka kuna yale maradhi ya muda mfupi. Mtoto anakohoa, mtoto huyu atahitaji kwenda hospitali, mtoto huyu atahitaji vipimo, mtoto huyu atahitaji dawa ambayo hutaweza kumudu.
Ndio maana niliweza kugawa mfano pale nilipokuwa nazungumza, nikasema nilijaribu tu kuangalia kwa haraka kwa kota ile tunasema kota ya mwaka, yani ile robo mwaka ya wale wagonjwa waliokuwa wanakuja kwenye Hospitali ya Taifa Muhimbili katika kliniki ya mapafu ambayo mara nyingi huwa tunaifanya kila Alhamisi, na chimbuko ya ile kliniki ilikuwa inaitwa kliniki ya asthma, kwa sababu mwanzoni ilikuwa inachukua wagonjwa wengi wa pumu, ingawa sasa hivi tumekaribisha na maradhi mengine. Kwa hiyo nilijaribu tu kuchukua wagonjwa wa robo mwaka hii iliyoisha ambao walikuwa kama wagonjwa 480. Nikaanza kujaribu kuangalia kati ya hawa jinsi gani walivyoweza kuchangia au kulipia huduma ya afya. Kwa hiyo nilikuta kwa haraka haraka 1/3 ya wagonjwa walisamehewa. Yaani huyu hana uwezo wa kulipia hata ile hela ya consultation ya kumuona daktari. 1/3 walitakiwa kulipa consultation, lakini wanakuwa assisted. Ina maana kwa mtu wa kawaida consultation ya Muhimbili ni shilingi 15,000. Sasa huyu mtu hawezi kulipa ile consultation ya shilingi 15,000. Kwa hiyo inabidi serikali iweke mkono wake pale, imsaidie, ifanye wanasema cost sharing. Kwa hiyo serikali inachangia shilingi 7,500 na yeye ajazie pale 7,500 ili aweze kupata hiyo shilingi 15,000 ya kuweza kumuona daktari, gharama ya kumuona daktari. Lakini baadhi tu 1/3 ndio walijitahidi, walikuwa na bima zile aidha za vifurushi, wengine labda walikuwa ni walimu na nini, au walikuwa katika ile kundi la 1/3. Kwa hiyo ukiangalia karibu nusu nzima, yani unasema 2/3, kwa kweli hawana uwezo wa kugharamia zile cost. Kwa sababu huyu mgonjwa ukishamwandikia dawa, kwa sababu natolea mfano ugonjwa wa COPD ambao umefanyiwa tafiti mbalimbali barani Afrika. Sasa kwa Tanzania tuna takribani tunasema 17% ya wagonjwa wana COPD. Na nilichukulia tu labda katika new statistics, tukichukua milioni labda hiyo 61 ya population yetu ya Tanzania kwa sasa, ukachukua labda na hiyo 17% ya watu hao, labda tutapata wagonjwa around kwenye milioni 9 au 10 kwa mwaka watakuwa na huo ugonjwa. Sasa huu ugonjwa ni endelevu. Yule mama alichukua karibu miaka 6 toka tumemgundua ni 2016 mpaka anakufa ni 2020, ina maana alikufa tarehe 10 mwezi huu Oktoba. Kwa hiyo huyu ameugua kwa miaka 6. Sasa suffering ni ndefu, na huyu initial package ya kusema kwamba anahitaji kivuta pumzi atahitaji shilingi 120,000 ili aweze kununua kifaa kinaitwa spacer, anunue na dawa zake mbili za vivuta pumzi ili aweze kuendelea kupata, aweze kuwa na pumzi njema. Lakini kumbuka hii tiba sio cure. Yaani tunasema kwamba nimeumwa malaria, nimekunywa alu, nimepona. Lakini kwa COPD hauponi, unapata tu nafuu. Ni ugonjwa endelevu. Kwa hiyo unakuwa kwenye mateso kwa muda mrefu mpaka ufikie kwenye complication. Sasa hapo kifo kitakuandama. Kwa hiyo ni kwa mtu wa kawaida kwa kweli huwezi, kwa mtu binafsi. Na sasa ukija kwenye sekta ya afya, ina maana ni changamoto, kwa sababu sasa serikali inabidi itibie tu 2/3 ya wale wanaougua. Ina maana 1/3 tu ndo maybe watakuwa na hizo insurance au watakuwa wana ile cash ya kujilipia. Lakini mind you, labda uishie umekufa huko nyumbani, lakini kama umepata zile complication, mara nyingi hao wagonjwa wanakuwa wako katika wodi zetu za wagonjwa mahututi. Kama ulivyosema kwamba mimi nimefanya kazi katika wodi ya wagonjwa mahututi karibu miaka 12. Kwa hiyo ninaona hao wagonjwa, yani unamfuatilia kwa muda mrefu, baadaye anapoingia kwenye complication utakutana naye ICU. Kwa hiyo unamuona yule mgonjwa, una feel pain kwa sababu umemzoea, unamjua, na sasa unamuona katika hatua zake za mwisho za maisha duniani. Kwa hiyo anakuwa yupo kwenye tabu. Sasa kumbuka, ukilazwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili, ndio angalau gharama ni ndogo, kwamba package ile imewekwa labda ufanyiwe kila kitu, upewe oksijeni, uogeshwe, Upewe dawa, sijui ufanyiwe, ulishwe, maanake utalishwa labda kwa mpira, utaogeshwa, pale ndio utalipa 500,000 kwa siku. Lakini huyu mgonjwa mara nyingi akienda Aga Khan, labda ameenda sijui Ndumandali, bei ni kubwa, kwa sababu kwa siku ICU wanalipa sio chini ya milioni 1 point, ambayo ni expensive. Mtu Mtanzania wa kawaida hawezi. Hata yule ambaye kidogo anafikiria anaweza kufurukuta na mfuko mkubwa, mara nyingi huwa wanaanzia huko wanakuja Muhimbili kwa ajili ya kuomba. Unakuta anakupigia simu, dokta, tunaomba nafasi ya kitanda, tuna mgonjwa tunataka tumhamishie Muhimbili. Sio kwamba wanamhamishia tu kwa ajili ya nini, ni kama tuseme ni final kwamba now ameshakuwa tumeshamdrain hela zote, hana tena, inabidi aje Muhimbili. Sasa hawa wagonjwa wanakaa sio siku 7, unakaa naye mle ICU sio chini ya wiki 2 hadi mwezi. Ana suffering, anahangaika kupumua, inabidi umsaidie. Sasa chukua tu hiyo 500,000 per day, ifanya mara wiki 2 minimum. Je, akikaa mwezi hujui ataweza kumudu. Sasa mwisho wa siku hawa wanaishia tena kuwa ule mzigo wa ile package, huyu mtu hawezi. Ndio wale unakuta kwamba akimuona labda kiongozi ametembelea, ndugu anakimbia, anaenda kupiga magoti, analia, mheshimiwa, naomba utusaidie kulipia gharama ya matibabu. Hatuwezi. Unapomdai milioni 8 Mtanzania wa kawaida ambaye amekaa labda siku 10 ICU, ni hela nyingi, hawezi kulipia. Kumbuka kuna ile ya kifamilia tu kwamba mchana, jioni, asubuhi kuna mtu lazima aende akamuone hospitali mgonjwa. Ile ni nauli. Mtanzania wa kawaida hata akiwa anatumia mwendo kasi still bado ni expensive. Kwa hiyo ni burden kwa individual, yani ile kilevel level ya familia, na ni burden kwa sekta ya afya, kwa sababu huyu mtu mwisho wa siku itabidi asamehewe. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni mzigo, ndio maana unakuta vifaa vinakuwa duni kwa sababu hutaweza kuchangia. Kwa hiyo sasa serikali itashindwa kufanya ile sustainability, yani ule kutoa huduma bora, kwa sababu hamna anayeweza kuchangia huduma bora. Sasa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo I think kwa mtazamo huo naweza nikaishia hapo kuhusu mambo ya nani gharama. Yes.
Okay, asante sana. Lakini unafikiri kuna wataalamu wa kutosha kutibu haya matatizo ya maradhi sugu ya mapafu, pumu, COPD na mengineyo yanayotokana na hizi nishati? Unadhani tuna wataalamu wa kutosha nchini?
Hapana, kwa sababu nikichukua tu takwimu za haraka haraka katika idara yetu ya tiba, tuna madaktari wasiopungua 80 pale, lakini madaktari ambao ni wabobezi wa mapafu ni madaktari kama watatu. Ni watatu.
Kwa Tanzania nzima nadhani ni watano.
Ya, nikikujumlisha na wewe.
Naam, kwa hivyo bora tukinge, si ndio? Kwa sababu kutibu 61 million kwa madaktari watano bingwa itakuwa mtihani. Nirudi kwako Bi Doris. Je, umeweza kuwafuatilia baadhi ya hawa watoto njiti kuona ukuaji wao kama unaathiriwa pia, ukiacha kipindi cha mimba wakazaliwa njiti, katika ukuaji wao wanaathirika pia na hizi nishati?
Kwa hawa kina mama ambao nimekupa story yao, nikirudi kwa yule mama ambaye nilikutana naye Muhimbili, bahati mbaya watoto wake wote ni wamepata ulemavu na watatu kati yao wana shida ya mapafu, kwa hiyo bado watoto hao ni asthmatic, na wawili wana changamoto ya ubongo, na ni mama ambaye anatamani kubadilisha, angetamani kujua zaidi ya namna ambavyo angeweza kuishi kutunza afya yake, na kama nilivyosema hapo awali kwamba mama huyu hana historia ya ugonjwa wa mapafu wala ulemavu kwenye familia yake. Ni changamoto ya kimaisha ambayo amepelekea kwa biashara anayofanya ya kukaanga samaki, na misimu ya viazi na miogo ikiingia na yeye yupo kwenye hiyo biashara, na ni changamoto ambayo inamkuta. Lakini pia imekuwa ngumu kwake kwa sababu hata mume wake aliyekuwa naye hayuko nayo tena. Kwa hiyo kwenye makuzi na malezi ya hawa watoto ambao wanapata changamoto hizi, unategemea ulemavu, unategemea ni mzigo kwa familia, ni mzigo kwa taifa pia. Na taasisi ya Women Deliver imetuambia utumiaji wa nishati safi una Uhakika wa kupata afya ya mama. Yaani wanawake wote tutaweza tukitumia nishati safi, we are improving our health. Kwa hiyo naturally kama sisi wote tunaweza tukaendelea kuwa mabalozi wa kukumbushana namna ambavyo utumiaji wa nishati safi unaleta faida kubwa kwenye maisha yetu, ni kazi nzuri sana ambayo inaweza kubadilisha matokeo mengi sana huko tunakokwenda. Kwa hiyo ni changamoto kubwa na hatuna njia nzuri ya kuweza kuitatua kama tusiporudi kurekebisha mazingira yetu. Na kama tukishindwa, sasa kwenye ujenzi tunakuelekea kwenye majadiliano ya kisera, ni muhimu sana nyumba zetu zikawa zina madirisha ya kupitisha hewa ya kutosha, haswa jikoni. Jikoni ni sehemu ambako inadharaulika sana. Ukiingia majiko ya watu wengi, hata tukisema leo tuende nyumbani kwa kila mtu hapa, najua nitakuta kidirisha kidogo cha jikoni. Wachache wetu tutapata nafasi ya kuona kwamba ametengeneza mazingira ya kupitisha hewa chafu itoke nje. Wengi majiko yetu madirisha ni madogo sana. Tunaidharau sehemu ambayo tunakula chakula, sehemu ambako tunapika chakula. Kwa hiyo kama tungeweza kurekebisha hapo, kama tulivyofanya kwenye nyumba ni choo, tukasema jikoni ni sehemu salama ya kila mtu, tutaweza kubadilisha mambo mengi sana. Kwa hiyo na imani kwamba kwenye jambo la kisera tutaweza kuhimiza Watanzania kujenga nyumba ambazo zina nafasi kubwa ya kupitisha hewa safi, haswa jikoni.
Asante sana. Kwa hivyo unashauri tuende kwenye nyumba dirisha. Baada ya kumaliza nyumba ni choo, tuende nyumba ni dirisha.
Dirisha. Hapo lazima tuongezee neno jikoni. Sisi tutalipachikaje hapo, lakini lazima tuchomeke jikoni, kwa sababu ni muhimu sana kuweka hewa safi iweze kupita pale jikoni ambako mama ndiye mpishi wa kila siku.
Sawa.
Na hata wakina baba ambao wanafanya kazi kwenye mahoteli makubwa, tunaona hii changamoto ipo.
Ndio.
Wanapika vyakula vingi kwa wakati mmoja, moshi ni mkubwa sana. Kwa hiyo walau kule kuna mazingira ya kupitisha hewa chafu, lakini bado tukitengeneza madirisha ya kutosha itaweza kusaidia sana kuboresha afya yetu sisi wa Tanzania kiujumla, si kwa mama peke yake.
Asante sana Bi Doris. Nirudi kwako mhandisi. Tumeona kuna uwezekano wa kufanya udhibiti wa mikaa au makaa tunayotumia. Na je, majiko ambayo tunatengeneza, tunauziwa, nayo yanafanyiwa udhibiti? Kwa sababu tunaona yanatumika sehemu nyingi, sio tu majumbani, lakini wajasiriamali ambao asilimia kubwa ni kina mama, mahotelini, nyama choma, kila mahali. Haya, na yenyewe yanafanyiwa udhibiti pia, kuangalia viwango labda vinatoa kiasi gani, jiko linatoa kiasi gani cha moshi au linaweza kuchukua mkaa mwingi kupita kiasi na kadhalika. Je, kuna udhibiti wa majiko pia?
Asante. Sasa hapa kutenganisha mkaa na jiko ni ngumu. Mkaa ni nishati, jiko ndo kichomeo cha ule mkaa. Kwa hiyo tunapozungumzia tungamotaka, yale majiko yana maana kubwa sana mpaka kwenye moshi unaotoka na zile emissions zote na gesi zinazoweza kuzalishwa. Kwa hiyo design ya jiko ikiwa nzuri inapelekea kuchomwa vizuri kwa zile takataka. Nitoe mfano wa gari, labda itakuwa rahisi watu kuelewa kwamba injini inaposhindwa kuchoma petroli vizuri, moshi utakaotoka kule unakuwa mchafu na ndio unaochafua mazingira, mpaka inafikia mahali ikizidi viwango fulani huwa gari linakuwa haliruhusiwi kutumika. Changamoto iko wapi? Changamoto ipo kwenye uchomaji. Kwa hiyo haya majiko nayo kuna kiwango chake ambacho hicho kiwango kinaelezea kwamba emissions zinazotakiwa kutoka kwenye tungamotaka utakayoiweka ndani ya lile jiko ziwe kiasi gani. Lakini pia kiwango hicho kinaonyesha efficiency, ufanisi wa chini kabisa wa jiko hilo tunalotarajia mtu atengeneze aliuze, unatakiwa uwe na ufanisi kiasi gani. Kwa haraka haraka, ufanisi wa chini unaoruhusiwa ni 20% walau. Lakini ninaposema 20% unaweza ukaona ni jinsi gani tuko mbali. Tukirudi kwenye majiko ya mafiga matatu, ufanisi wake haufiki 15%. Lakini ukilitengeneza kidogo likawa linaweza kuzuia ule moto usipotee potee, ndio unaweza ukakazana ukapata 20, lakini hauwezi kuzidi 35. Jiko lolote ile la kuchoma tu ni ngumu sana kuzidi hapo. Maana ya majiko ya gesi sasa ndio yanakuja kuanzia ufanisi wa 55% mpaka 90, inategemea pia na design yake pia. Kwa maana hata majiko ya gesi kuna baadhi ya design pia moto unakuwa unapotea kirahisi, kwa sababu joto linaathiriwa sana na hewa na umbali kutoka sufuria ilivyokaa.
Kama ukipata lile la kudumbukiza unauvuna zaidi, kwa maana joto lote unalipata ndani. Kwa hiyo kiwango kipo kinachozungumzia hizi emission. Hizi emission inamaanisha hizi particulate matters kama alivyokuwa anasema daktari, ambazo ni chembe chembe nyembamba, chembe chembe ndogo ndogo ambazo zinatoka na ule moshi, ambazo mtu akivuta zinampa madhara hapo hapo au madhara ya baadaye. Lakini pia kuna carbon monoxide ambayo pia ina kiwango chake, ina limits zake kutoka kwenye hizo emission. Lakini pia tuna kitu tunaita volatile matters ambazo ndo tunazungumzia sulfur na nitrogen na vitu vingine ambavyo vinatoka na ule moshi. Kwa hiyo kiwango cha majiko pia kipo, na kuna baadhi ya wazalishaji ambao wanazingatia. Tumetembelea wazalishaji maeneo mbalimbali, tumeenda Morogoro, Iringa, Kilimanjaro na Mwanza. Lakini pia changamoto iliyopo kwenye hili eneo ni kwamba ni uelewa, kama nilivyosema mwanzoni. Hata wale watumiaji wa majiko tukiwaambia ufanisi wa majiko yao ni ngumu kuelewa. Lazima tutoke kama hivi tulivyoanza, tuwafundishe watu waelewe kwamba jiko kumbe lina ufanisi, kumbe kuna namna ambayo jiko likidisainiwa unaweza kiwango kile kile cha mkaa ukavuna joto la kupika chakula aidha kwa muda mfupi au kupika chakula mara nyingi zaidi. Lazima waelewe kwanza hicho ndicho ndio wanaweza kuwa mabalozi sasa wa kuambia wale wazalishaji kwamba hili jiko silitaki kwa sababu ufanisi wake ni mdogo. Kwa hiyo kama shirika la viwango tumekuwa tukitoa mafunzo. Tumeendesha mafunzo mwaka 2020 tuliendesha Novemba, tuliendesha mafunzo Iringa, Morogoro, Kilimanjaro na Mwanza, ambayo tulishirikiana na wadau kwenye hili eneo TAREA, ambao ni association inayojihusisha na renewable energies. Tulifanya hayo mafunzo kama kanda na tuliwalenga wazalishaji wa majiko. Kwa hiyo wakapata mafunzo ya namna bora ya kutengeneza majiko mazuri zaidi ambayo yatakuwa yanaweza kuvuna nishati zile tunazoziweka sasa tukichoma mkaa tuweze kuvuna ufanisi wa nishati hiyo.
Asante sana. Je, hayo majiko mazuri sasa yapo tayari sokoni au bado yapo katika hatua ya utengenezaji?
Majiko sokoni tayari yapo. Kuna majiko ya mkaa ambayo ni tunaita majiko bunifu au tunaita improved cook stoves. Zipo na zinazalishwa, na kuna ambao tayari wamechukua hadi viwango sasa kwa hatua za awali za kujaribu kuzalisha kulingana na kiwango kinavyotaka. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika ni kwamba wazalishaji wanaozalisha haya majiko huwa wanaleta sampuli zinapimwa. Kwa sasa hivi tunashirikiana kwa karibu kabisa na TIRDO ambao wapo kwenye research kwenye eneo hilo pia wanafuatilia, na majiko yamekuwa yakipimwa pale. Hata karibuni zimepimwa sampuli 30 siku chache zilizopita kwa ajili ya kuangalia ufanisi wa kama kweli inafikia ule ufanisi unaotakiwa.
Na licha ya ufanisi mhandisi, ni kwamba nasikia yanatumia kiwango kidogo zaidi cha makaa kuliko majiko haya mengine ya kawaida. Kweli?
Ni kweli, na huo ndio ufanisi wenyewe kwamba kwa kiwango kile ambacho umetumia kingi kufanya kazi ndogo, yenyewe itafanya kazi kubwa, maana ukitumia kiwango kidogo utafanya kazi kubwa. Lakini pia kuna nishati ambazo kuna majiko ambayo yamebuniwa ya kisasa sasa hivi ambayo ukiacha kutumia gesi kuna majiko yanayotumia ethanol. Ukiacha kutumia mkaa, ukiacha kutumia gesi, kuna majiko yanayotumia ethanol. Haya ya ethanol, kulikuwa kuna mradi maalum uliokuwa unafanywa na shirika la kimataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO, na kwa kushirikiana nao tumeandaa viwango pia vya majiko haya, na kuna wazalishaji ambao tayari wameshaingia kwenye uzalishaji na wanazalisha majiko, na ethanol tunaipata kutoka kwa viwanda ambavyo vinazalisha sukari, na tuna Kilimanjaro Biochem, tuna Kilombero, wanazalisha ethanol ambayo pia inatumika kama mbadala. Lakini yote kwa yote tunahitaji kuwafundisha jamii yetu kubwa ambayo inatumia majiko na hizi tungamotaka, hawana elimu ya kutosha kuelewa madhara na kuelewa uhitaji wa ubora katika eneo hilo. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kushirikiana sasa kuwaelimisha ili wao wenyewe kama watumiaji waweze kuelewa madhara wanaoyapata na wanachotakiwa kukifanya ili waepukane na hayo madhara. Asante.
Asante sana. Na gharama ya haya majiko ambayo yameboreshwa, majiko yenye ufanisi, gharama yake ina Tofauti sana na haya ya kawaida tunayonunua ya mkaa.
Sasa mimi siwezi kujibu moja kwa moja kwa sababu labda nitoe makadirio kwamba kwa kawaida watu walikuwa wananunua majiko haya ya kawaida ya shilingi 10,000, lakini hayo unaweza kukadiria ni kati ya shilingi 15,000 mpaka 40,000.
Ndio. Kwa hivyo tofauti sio kubwa sana, ni kubwa lakini si sana.
Yeah, kwa sababu hata sio kwamba jiko limekuwa kubwa au la tofauti, ni ubunifu tu wa namna ya kulitengeneza.
Asante sana engineer.
Haya, asante.
Na nirudi kwako Dr. Pauline, swali la mwisho kabisa ambalo nilipaswa kuuliza awali ni kwamba tumeona ukubwa wa tatizo, lakini tunataka kufahamu takwimu japo kwa ufupi, takwimu za haya maradhi. Nakumbuka ugonjwa wa COPD ni ugonjwa wa tatu unaosababisha vifo duniani, si ndio? Ya kwanza ikiwa ni cardiovascular disease, na ya tatu ndio COPD. Labda utuambie licha ya kusababisha vifo, ukubwa wa COPD na maradhi mengine yote ambayo umeelezea, ukubwa wake kwa ujumla duniani na hapa kwetu. Karibu.
Unajua swali la takwimu huwa ni dynamic, lakini ukiangalia takwimu ya kidunia, ukianzia wale wanaotumia hizi tungamotaka duniani ni karibu bilioni 2.4 mpaka 8. Sasa kati ya hao wanaotumia hizo tungamotaka, wanaopata maradhi, yani wanasema ile disabilities, ni karibu milioni 38 kwa takwimu za WHO ambazo nimezipitia hivi karibuni. Lakini wale wanaokufa ni karibu milioni 2 mpaka 3. Sasa kwa Tanzania tuliona ukubwa wa tatizo ni karibu 17% ya ile tunaita general population, kwa sababu study nyingi huwa walikuwa wanafanya zile tunaita point study kama prevalence study. Kwa hiyo ni kama 17% ya ile general population. Kwa hiyo unakuta kati ya hao wanaougua, ukichukua kwa ile takwimu za kuhesabu 17% ile general population, sasa hivi nachukulia hii ambayo imesemwa jana, naweza nikasema ndio hiyo kati ya milioni 9 mpaka 10 wanaugua hiyo COPD. Lakini vifo ni karibu 33,000 wanakufa.
Asante sana Dr. Pauline, kama nilivyosema mwanzoni, tuna wabobezi kweli kweli, na sasa ni wakati wa yeyote mwenye swali awaulize wataalamu wetu hapa baada ya ufafanuzi wa kina. Karibuni sana. Yeyote mwenye swali tafadhali anyoshe mkono, ajitambulishe na aulize swali. Karibu, kama kuna wasaidizi wa kuwapelekea mic. Tutachukua maswali kadhaa na mikono mitano, tutaaddress hayo, kama muda utaturuhusu tutaendelea. Karibu.
Halo, tunashukuru kwa wanajopo wetu wataalamu wametupa maelezo mazuri sana ya athari ambazo zinatokana na matumizi ya nishati ambayo sio safi. Mimi kwa jina naitwa John Mlai, natoka shirika la maendeleo la Uholanzi SNV. Nilitaka kusema pamoja na kuwa tumepata takwimu za athari za magonjwa, lakini tuna changamoto nyingine ambazo hatuna takwimu za ndani za indoor air pollution. Tunatumia statistics za World Health Organization. Kwa hiyo kuna haja wakati tunaanza hii safari ya kwenda kwenye Clean Cooking tuweze kuwa na mifumo ya ndani ya kukusanya indoor air pollution na pia kuweza kufanya assessment, baseline assessment kwamba tuko wapi sasa hivi kuhusiana na hilo. Jingine ni kwamba kuhusiana na viwango, engineer ametueleza kwamba viwango vimewekwa kwa ajili ya teknolojia kwa maana ya majiko na pia kwa ajili ya nishati kwa maana ya fuel zile zinazotumika. Lakini changamoto nafikiri katika tunapokwenda kwenye safari hii kuna haja ya kuangalia ni vipi tuta roll out hizo standards kwa ku create awareness kwa jumuiya kubwa ya Watanzania waelewe kwamba standards zipo na wale wazalishaji wa majiko na wazalishaji wa mkaa waweze kutumia hizo standards ili kupunguza athari za kutumia nishati ambayo sio safi. Asante.
Asante. Karibu.
Asante. Natumaini wote mnanisikia. Asante, natumaini wote mnanisikia. Kwa majina naitwa Pauline Julius, ni Mtanzania. Ningependa kutoa, I mean, kuuliza maswali mawili na kutoa uchokozi matatu. So kwa bila kupoteza muda, first nilikuwa napenda kuongelea madhara ya kuharvest au madhara ya ku, sijui kwa Kiswahili lakini
Tanzania umesema.
Kuharvest ni kuvuna.
okay, nilikuwa nataka niongelee effects of harvesting the energy that's very dangerous to health. So first, I didn't see kama you guys, the panel speakers or the people in the morning, spoke about like dust that the women or children get from cutting the firewood or chopping the firewood so that they can use it to cook. So there's like dust that's in the farm or in the forest, something like that. So there's also the risk of injuries, like kukata na shoka. So that means like there's a risk of those people kurukiwa with those mabaki ya yale kuni, so they can affect their health, their eyes, their everything. And there's also skin cancer that comes from the ultraviolet rays of the sun and from the kind of smoke, the amount of smoke that gets to your skin, the body. So, and there's lastly, the posture ina affect sana the backbone or the spinal cord, inaweza kusababisha matatizo, as in they bend when they're cooking for a long time. So they don't like sit on high places to cook, wana bend. Kwa hiyo ningependa pia when you guys are, or anybody, the people who are responsible, mkiwa mnaangalia hivi, I bet like it was wise to also check on the effects that they get firstly when they are harnessing the firewood or they're harnessing the charcoal, the effects that they get there at the farm or the forest before coming to the effects of using it in the first place. And second, nilikuwa natoa ni kama swali about the TBS. Walisema kwamba on 2020 wamefanya mafunzo ya nchi ku raise awareness about viwango and stuff. So I wanted to say like it's been 2 years. This is 2022. So like a Bureau of Standards, it was expected that they wamefanya more research and more awareness to the people. So from my opinion, I bet that TBS inahitaji fragmentation. Fragmentation as in what sense? Kwamba wajigawanye au wa create relative authorities ambazo zinaweza zikasaidia kwenye kustandardize because they are alone. Kwa hiyo unakuta hata mtu wa anatengeneza pilipili anamfuata TBS, mtu anafanya nishati goes to TBS, the ones ambao wanafanya alcohol wanaenda kwa TBS. So it's like a burden to them. Maybe it's not, lakini ina create mlolongo wa foleni. So there are some laws that zinakuwa forgotten that are very important for Tanzanians. And the third thing Ambayo nilikuwa nataka niongelee ni upendo. Upendo as in what sasa? For Christians, I guess you all know that the greatest of all commandments ni upendo. So I think upendo unakuja kwenye raising education to people, to just like loving them so that you have that una ile moyo wa kutoa education to them, just like what Doris Foundation is doing. So like unafanya not because so and so ministry is paying you, but because you're doing it because of the love that you don't want to see other people dying because they are sick or something like that. So also the education ni kwamba according to my study, I'm not very old, lakini I came to notice kwa watu ambao wanatuzunguka that many people wameenda shule but they're not educated. They wameenda shule to answer exams. That's exactly system yetu ya education inavyo to lead, kwamba unaenda shule unajibu mitihani and then you answer exams, you perform, you get a degree, you get a master's, or you get unamaliza shule, then you get to work, you start fighting with the experience at work. Lakini ukimtoa pale, people really don't know pronunciation of words, hawajui basics, just like everything that they got from school, hawawezi kuvitumia to apply to a normal environment. That's why most of the times when you go to press conference, journalists, for example, ukiwa unaongea lugha ya Kiingereza, they ask you like, media zetu haziruhusu kuongea lugha ya Kiingereza, kwa hiyo tunaomba uongee Kiswahili. And it's basically not kwa sababu haziruhusu, lakini kwa sababu hawakifahamu. Kwa hiyo mimi ningependa
Miss Pauline, naomba uulize swali linalohusiana na mada moja kwa moja ili tuokoe muda, kwa sababu muda hautotosha kwa maelezo.
So it's a suggestion that the last thing I wanted to say was fundraisers. That you guys saw the people who just came today, kuna watu wa ubalozi, kuna watu wa sehemu mbalimbali. I think if we conducted the fundraising, this discussion and everything that imeendelea hapa ingewafaa hasa watu ambao wako kijijini in the interior kuliko watu ambao already sisi we have some sort of education about it.
Asante sana. Naomba kila atakayezungumza aulize swali moja kwa moja bila maelezo mengi, kwa sababu maswali yameshakuwa mengi. Tutachukua mikono miwili hapa mbele pamoja na ule pale nyuma, halafu tutajibu kwanza. Kama muda utaruhusu tutaendelea.
Thank you. First, my name is Dr. Isaac Maro, natoka AfyaCheck. Asanteni sana panel. Nadhani the discussion has been really nice. I just wanted to add to what Dr. Chale has said and what the panel has been saying. We've been talking about COPDs, changamoto za kifua na upumuaji. Tumezungumzia pia changamoto za macho zinazotokana na utumiaji wa nishati chafu. Lakini kuna kingine ambacho hatujakizungumzia mpaka sasa, kitu kinachoitwa sonona. Tafiti ambazo zimefanyika nchini India pamoja na tafiti ambazo zimefanyika Kenya zilionyesha kwamba watu ambao wanatumia nishati chafu pia wameonekana kwamba wakiwa wana ongezeko kubwa sana la kuwa na sonona. Sonona ni depression. Kwa hiyo inapokuja kwenye afya ya akili, lazima pia tukumbuke kwamba matumizi ya nishati chafu yana uhusiano wa moja kwa moja na afya ya akili, hasa inapokuja kwenye kitu kama sonona, kuanzia zile particles ambazo tumekuwa tukizizungumzia, lakini pia the quality of life ambayo watu wanajaribu kuishi kwa kuacquire ile nishati, kuiokota hapa na pale.
Asante sana. Asante daktari, asante kwa kutukumbusha. Naomba mic hapa kwa mama hapa, halafu na mkono wa mbele. Tutazungumzia hayo kwanza kabla ya kuendelea. Yes.
Hello. Hello.
Yes, we are audible, please.
Thank you so much for the wonderful presentation. The question is, we have learned about the issues and challenges what we are facing, but what is the way forward? We have acute shortage of human resource for health, and the government cannot afford the cost, and at the same time, our people cannot afford the cost. So what shall we do? Can our Ministry of Health give advice to the Minister of Energy regarding using renewable energy like solar energy, solar cooker, solar panels? If it can be used, it can be of great help. I myself am using it for last 50 years with excellent result.
And there is no side effects, no, and again the government in India gives subsidy for using solar energy. So if something of that sort can be thought of, which can help our people without compromising on the health of our fellow citizens. Thank you so much.
Thank you. Last hand here in the front. Ilikuwa la mwisho hapa.
Hello. Mi naitwa Dr. Elizabeth Lema kutoka Pwani ya Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti msaidizi Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, na sijasikia kabisa mtu akiongelea tiba asili. Najisikia kama naenda mbio. Tiba asili inachukua 60% mpaka 80% ya wagonjwa wa Tanzania, na hiyo ni research official, na research za ndani zimesha confirm kwamba ni kweli. Lakini na hii ndio tiba pekee inayoathirika na uharibifu wa mazingira, kwa sababu ung'oaji wa miti maana yake umeng'oa miti dawa. 90% ya miti iliyoko Tanzania ni dawa. Mimi natengeneza dawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ningesema katika Wizara ya Afya na watu wote Wizara ya Afya, katika hili swala la clean cooking tungewekeza nguvu katika kuelimisha wananchi wanaotumia dawa za asili. Yaani huyu anachimba mzizi na huyu anachuma mkaa, na wote wanaitegemea ile dawa wapone, na wote wanategemea ule mkaa wapike. Kwa hiyo hapo bado ni changamoto kubwa sana. Lakini kitu kingine, kwa sababu dawa za asili hata sasa wizara imeshazikubali na zinatumika kwa matumizi ya kawaida, kuna ulazima wa kuelewa hizi dawa zina sumu ambazo ndo zinakuwa dawa. Kama mtaalamu pale alivyoelezea kuhusu madhara yatokanayo na upikaji na jinsi ambavyo watu wanaathirika, ni kwa sababu mfano mti wa mwarobaini, ule mti mama mjamzito akiutumia yale majani 6 tu, mimba inaweza kuharibika. Sasa ndio amechukua mti mzima ule amevunja vunja anapikia. Ndio maana mama anasema watoto wanazaliwa njiti. Sasa kuna swala kubwa la elimu kwa waganga wa tiba asili, lakini mimi nashauri na nimekuwa nikishauri wizara, maswala haya yaanzie msingi. Watu wanaoelewa mambo ya subconscious mind, kitu kikiwa kwenye subconscious kukiondoa ni kazi sana, kwa sababu tayari kiko deep, ni wewe. Kwa hiyo tuanze hivi vitu kwenye elimu ya msingi. Tukianzia kwenye elimu ya msingi, hii target ya miaka 10 tutafanikiwa, kwa sababu miaka 10 tutakuwa tumeshatoa bachi ya wanafunzi ambao wanaelewa mwingiliano wetu na mimea, mwingiliano wetu na nature, mwingiliano wetu na jinsi nature na sisi tunawasiliana. Na si tu swala la tiba asili, kuna mambo ya magnetic field, energy flow, detoxification, vyote hivi vinafanyika kama nature itakuwa iko safe. Sasa tukiongelea tu mambo ya symptoms na disease zinazojitokeza baadaye, lakini kuna afya ya akili ambayo hatuioni kwamba nature ina connect direct na afya ya akili. Mtu anakaa kwenye air pollution, anakaa kwenye noise pollution, anakutana na vitu vyote vya end of the day anapika, ule moshi unavyomwathiri kule ndani, ana depression zingine, anakosa oxygen ya kutosha kwa sababu nature haiwezi kusupply.
Ni kweli.
So nimeona nieleze kidogo hayo.
Ni kweli.
Asanteni sana.
Asante sana. Naam, kabla hatujaendelea, ngoja tu address yaliyokushaongelewa. Asilimia kubwa ilikuwa ni comments, ndio? Tumeshazisikia, lakini machache yalikuwa ni maswali. Ya kwanza ni inawezekana TBS kugawanya majukumu yake ili hili swala lipewe uzito wa peke yake, badala ya TBS hao wao wadhibiti vinywaji, alcohol na mambo mengine. Pengine kungekuwa na haja ya kuigawa. Unashauri nini hapo mtaalamu?
Nashukuru. Kwanza mfano nilioutolea wa mwaka 2020 sikumaanisha ndio mafunzo pekee, nilimaanisha ni mafunzo specific ya hii agenda na yalifanywa kulenga artisans, wale watu ambao wanapata ujuzi kwa kurithishana, hawana formal education. Wengi walizaliwa labda au walikuta ndugu zao wanafanya, basi wakajifunzia pale. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza kwa mazoea, hawafahamu kitu chochote. Kwa hiyo tulifanya kwa zoni na tuliwalenga wao, na ilikuwa maalum kwa ajili ya hivi viwango, ndio maana nimechukulia ule mfano, lakini mafunzo yanaendelea kutolewa.
Kwa nyakati mbalimbali. Hata ndani ya mwezi huu kuna ratiba ya mafunzo ya maeneo mengine yanayoendelea. Nitashindwa kusema moja kwa moja la kugawanya majukumu kwa maana ya kwamba TBS ina vitengo mbalimbali. Wanaofanya enforcement ya bandarini ni ofisi peke yake na haipo makao makuu wala haiendi kule. Wanafanya enforcement bandarini, wanapokea vitu vinavyoingia na kuhakikisha vinakuwa cleared na kupimwa kila kitu kinachoingia. Walioko mipakani ni ofisi zinazojitegemea. Kwa wanaoandaa viwango ni wengine wanaojitegemea. Kwa hiyo ndani ya TBS kama shirika hizo kazi zote zinafanyika, lakini sio kila mtu anafanya kila kitu.
Sasa.
Kwa hiyo research and training ina kitengo chake na inafanya kazi hizo tu, haifanyi kazi nyingine. Yeah. Kwa hiyo tayari kuna mgawanyo wa majukumu. Yeah. Lakini pia naomba nizungumzie, kuna mtu alizungumzia swala la takwimu za ndani. Hili swala kuna wakati lilikuwa raised na tuliandaa kiwango kinachoitwa field test, kiwango ambacho kitatuwezesha kupata mwongozo wa kwenda kupima majumbani kwa watumiaji. Kwa maana ya vile vipimo vingi nilivyokuwa navizungumzia muda ule ni kabla jiko halijamfikia yule anayetakiwa sasa kulipikia. Lakini tunajua pia watu wana majiko yao pia nyumbani wanapika kila siku. Kwa hiyo kuna kiwango cha field test ambacho kimekamilika lakini hakijaanza kufanyiwa utekelezaji, ambacho kitatuwezesha kuweza kwenda kupima ili kuona extent ya hizo emission kwenye majumba yetu kama ambavyo alisema aliyeuliza swali.
Yani indoor pollution.
Yes.
Sawa, asante. Naomba uishie hapo kwa sasa, turudi kwa Dr. Pauline. What is the way forward? Madam aliuliza swali. What is the way forward regarding the fact that the health sector haitoshelezi, wafanyakazi wa afya hawatoshi, lakini tufanyeje sasa? Akatoa wazo kwamba pengine tuelekee kwenye renewable energy kama mfano uliotoa. Lakini zaidi ya hapo labda unasema nini?
Nadhani mchango wake ni mzuri kwa sababu kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza, hatuwezi kusema kwamba tap ndani ya katika kipindi alichokitoa cha miaka 10 basi tutafikia maybe 80%. Na hivi vitu haviendi haraka kama vile tunavyofikiria. Ni kwamba tunaweza kuanza kuboresha kile ambacho kinapatikana. Mfano alizungumza kama issue ya biogas, kwamba kile kinyesi cha ng'ombe badala ya kukipika katika majiko ya mafiga matatu, basi kinaweza kikaboreshwa kikatoa biogas. Ya. Au unakuta yale majiko yetu yanatakiwa yaboreshwe yawe majiko sanifu, kwa sababu ukizungumzia kuna maproject mbalimbali yanayoendelea, kuna issue ya majiko sanifu ambayo ndio hayo unakuta yameboreshwa katika utumiaji mdogo wa mkaa, lakini vile vile na yani kile kiwango, sijui nisemaje kwa Kiswahili, kuna ile kuungua kwa ile nishati, kwa sababu problem katika ile jiko la mafiga matatu, ile kuni au ule kinyesi cha wanyama hakiungui kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kunakuta sasa lile jiko sanifu limetengenezwa kwa kiwango bora cha kufanya ile combustion inakuwa maybe complete.
Yeah, sawa.
Zaidi ya hapo tuna jua la kutosha, ina maana kama pia serikali itawekeza katika hizo issue ya solar energy. Ya, ukisikiliza zaidi huwa nafuatilia fuatilia vipindi vipindi vya serikali vya TBC nini, sehemu sehemu kama Njombe huko nini, ndio unaona wanazungumzia zaidi haya majiko ya biogas. Lakini kwa Dar es Salaam naona kwamba sisi tumejikita zaidi kutumia tu mkaa. Na ukishakuwa na silinda yako ndogo pale, basi unabangaiza kwa mwezi, lakini ni kitu ambacho hatuwezi kutransform, yani pap pap tunazungumza tu kwa ajili ya kusensitize, lakini vile vile tunabidi tuweke ile nadharia ya dhati katika uelimishaji na ile uwekezaji katika hiyo transformation, kwamba tutaweza kuboresha hiki tulicho nacho wakati tunaenda katika hizo advance, kwa sababu sio rahisi Mtanzania wa kawaida akaweza kuafford hiyo gharama ya umeme au mtungi wa gesi wa kila siku, sio rahisi.
Yeah.
Tunabidi tunaenda ile transformation ambayo ni ndogo ndogo. Na kuhusu John Mlai, yeye alizungumzia kuhusu Takwimu nyingi tunazotumia ni za WHO, na ameshawishi kwamba inabidi tujikite katika takwimu, yani kufanya research.
Sawa sawa.
Ni kwamba tunapenda sana kufanya hizo research, lakini kitu kinachoikumba sekta labda ya afya ni ule mtaji wa kufanyia research. Kwa hiyo unakuta takwimu, yani tafiti nyingi zinafanyika kwa udogo, lakini ili uweze kuwa na takwimu ambayo ina nguvu, ufanye katika ile idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo unakuta ile kuna power ya study katika ile huge number ya wale participants.
Yeah, asante, asante Dr. Pauline. Narudi tena kwenye ile swali la way forward. The president today gave directives that there will be a technical committee for this particular issue, and I'm sure renewable energy will be one of the matters which will be addressed. Asante sana. Na waandaaji, naomba kuuliza kama tuna muda angalau kidogo wa kuchukua maswali. Sawa, tuna dakika 5. Naomba maswali machache. Taanza na dada pale nyuma, alafu tutaendelea kule. Tunaomba mic kwa haraka.
Habari ya mchana. Naitwa Baume Barwani, ni treasurer wa Jema Foundation. Pia nina mtoto mwenye shida ya upumuaji. Kwa hiyo daktari alivyoongea kuhusu swala la gharama, kweli gharama ni kubwa sana. Sababu yeye alianza kutumia oxygen cylinder, ikaja tracheostomy, mpaka sasa hivi angalau anaweza kupumua mwenyewe. Swali langu ni hivi, kwamba ndio tuna long term plan ambayo kumove kwenye nishati safi, ila tunaelewa mpaka kwa mwananchi wa kawaida kumove kwenye nishati safi lazima awe na pesa ya kununua mtungi wa gesi ama hizo other method. So for the time being vile kwamba tunatumia mitungi, yani tunatumia ni mkaa, tunafanyaje kimahitaji? Labda wakati wa kuwasha tunatakiwa tuvae mask au tujiprevent vipi angalau tusi inhale ule moshi kama tunavyofanya hivi bila kutumia kitu cha kutu protect. Hilo ndo swali langu.
Asante sana. Dr. Sina anapendelea hapa mbele, lakini baada ya hapo tutaenda nyuma kabisa. Tafadhali.
Yeah, asante. Mimi naitwa Mike Onesmo, ni strategist by profession. Kuna aspect moja ambayo hawaioni, labda hii ni vizuri serikali ikaiangalia. The burden of disease. Doctor unafahamu kutoka medical, lakini kwenye GDP ya Tanzania hela yetu nyingi tunayokusanya tunaitumia kutibu watu na wanatibiwa kwenye maradhi haya wanayoyasema. Kwa hiyo wangeweza kuzuia huko, wangepata fedha hata ya kuanzisha mfuko wa National Energy Fund.
Exactly.
Hiyo moja. Lakini nyingine ni kwamba how to get out of here, research and development. Hatuwezi kwenda, wamesema tuanze na hivyo kikundi kazi, which is very good idea, lakini without research and development, investing in research and development, we will be going nowhere. Leo hii ukitaka kufanya study ya energy, kwenye energy and energy health link, Ukienda WHO wanakupa takwimu za Tanzania, ukienda Muhimbili wanakupa takwimu za Tanzania, ukienda kwa hawa bwana wana takwimu tofauti. Kila taasisi wanaoza kwao, wako busy kuzitetea za kwao. I have no problem wanapozitetea. The problem is we are going nowhere with our statistics. And most of the information is ni doubtful. Lakini ya muhimu zaidi, let's look at innovation. Because if we harvest innovation, if you look at a country like Rwanda, when they decided that cooking gas for everyone, they moved very fast because they had the right information, they had the right innovations, and they, of course, they dealt with software. Software ndio zile culture. Unajua kwenye kabila yangu mimi mtu akifa unawashwa moto nje mpaka atakapozikwa marehemu ndipo unazimwa. So you have to deal with this software. Sisi tunazidharau lakini it's difficult to sort of. Kwa hiyo mnapojadili masuala ya afya muangalie na mambo ya mila na desturi zetu. Ya mwisho, create enabling environment. Kweli amesema binti pale, amesema kwamba kwa TBS wamelemewa. Kwamba TBS mmelemewa, ni rafiki zangu lakini mmelemewa. Angalia, kutest technology Tanzania, whether you or TIRDO, you are the most expensive in the SADC region. Kutest haya majiko umeona hapa juu chini, tumeyatest Uganda. How many people wanaotengeneza majiko wataweza kupeleka majiko yao yakatestiwe kwenye workshop za Uganda ili aje yatumike Tanzania? Na yaliporudi Yamewekewa alama. Nobody knows this. Thank you.
Asante sana kwa mchango wako.
Congratulations to them.
Kweli wewe ni strategist. Karibu, tunaomba pale nyuma pembeni ya kamera. Yes.
Mimi kwa jina naitwa Ferdinand Seke. Mimi na maswali mawili. Kwanza nataka nianze na huyu bwana wa TBS. Nilikuwa najiuliza, nilikuwa nasikiliza tokea asubuhi umezungumzia kwamba nishati mbadala imekuwa tu ni kutumia gesi, lakini hakuna hata sehemu moja tumezungumzia kuhusu umeme. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba TBS labda watusaidie kutuambia namna gani wanafanya utafiti au kushauri namna ya kupata vifaa ambavyo ni energy efficiency ambao vinaweza vikaja na watu wakavipata kwa ajili ya kuweza kupunguza matumizi ya umeme na pia kuwafanya watu waweze ku afford.
Swali la pili.
Swali la pili nilikuwa najiuliza hasa kwenye sekta ya afya. Dokta pale ameongea, amesema kwamba gharama za kutibu kweli ni kubwa. Sasa nilikuwa najiuliza kwa hizi hospitali za serikali ambazo vifaa serikali ndio inanunua, wafanyakazi tunawalipa mishahara, inakuwaje gharama ya kutibu mtu inakuwa ni kubwa kuliko wakati tulitegemea kwamba angalau gharama zingepungua ili kuokoa maisha ya watu?
Asante sana. Naomba umpe hapa wa kwanza. Akitoka
Habari za leo. Mimi naitwa Peter Mlanya, ni Information Citizen. Sasa for the purpose of writing a PhD story, it's very important for me to understand a bit of COPD and how they feel. I mean, you paint a picture around it so that readers will not certainly not understand COPD like you are a doctor.
Sawa.
So what I'm asking is maybe you can graphically explain a bit so that if when I go to sit down to write, I can write something.
Asante sana kwa swali lako. Naomba umpe jirani yako mic. Tumalizie hapo kwanza, tutarudi kama muda wetu utaruhusu.
Asante mwezeshaji. Naitwa Robert Ndege, natoka M Holding Limited. Mimi ni ushauri. Tangu tumeanza asubuhi nimesikiliza sana kwa makini nishati safi ya kupikia. Naona kama Watanzania almost wote hatuitumii. Kwa takwimu zilizotolewa kwamba wanaotumia gesi ni 3%, wanaotumia umeme 3%. Sasa kwa mantiki hiyo, kumbe tunahitaji elimu kuanzia ngazi ya chini kama alivyosema dada. Ninashauri serikali sasa kwa ujumla wake waweke utaratibu wa kutoa elimu ambayo itawafikia Watanzania wote mashuleni na hasa shule za msingi. Maana sasa hivi Tanzania kupitia Wizara ya Elimu kuna utaratibu wa kufanya marekebisho ya mitaala. Ndiyo nafasi. Natoa ushauri kwamba sasa elimu hii ya nishati ifundishwe tangu shule ya msingi. Asante.
Asante sana. Nashukuru kwa maswali mazuri na maoni. Naomba nirudi kwa jopo kwa ajili ya ufafanuzi. Karibu Dr. Pauline.
Asante mwenyekiti, naomba nijaribu kujibu swali la Jema kwamba sasa wafanye nini, kwa sababu yeye ana mtoto mwenye tatizo na bado anaendelea kutumia hizo nishati za Tungamotaki. Kitu kikubwa, problem inaanzia pale tunasema upishi, tunapika katika zile traditional kitchen. Kwa hiyo majiko ni madogo, majiko ni mafupi, majiko hayana madirisha ya kutosha. Kwa unakuta ni kitundu cha dirisha. Sasa ukisoma, yani ukisoma maandiko, kitu tunachotakiwa, kwa sababu huwezi kumove kwenye hizo nishati safi haraka, tunatakiwa kwanza tuanze kama hivyo walivyo wengine wanavyosema, hiyo kuielimisha jamii. Inabidi tuanze kuboresha majiko yetu. Kwa hiyo jenga jiko ambalo kama wewe uko mjini, jenga jiko ambalo linaingiza hewa na kutoa ile hewa taka, kwa sababu.
Usipike ndani ambapo utaendelea kuvuta ile quantity kubwa ya moshi. Na mara nyingi huwa naongea na wagonjwa wangu wale wanaotoka vijijini, kwa sababu most of the patients tunaowahudumia ni watu wazima na wametoka sio hapa Dar es Salaam, wengi wanatoka huko sehemu mbalimbali. Huwa nawashauri nasema, okay, utaendelea kupika, lakini kama ulikuwa unapikia ndani, sasa jaribu kujenga jiko ambalo litakuwa lina miti minne, kwamba mti moja, mbili, tatu, nne na paa juu. Kwa hiyo lile jiko ni nje, kwa hiyo upepo unapita, kibanda, kwa hiyo upepo halijazibwa popote, upepo unapita, una sweep, unafagia ile moshi wote.
Yaani kama kibanda.
Kwa hiyo mgonjwa anakuwa salama, kwa sababu huwezi kumwambia kwamba sasa hivi na hii tatizo ulionalo hautakiwi kupika. Akawa nakula tutaendelea, lakini
Dr. Pauline, ina maana na yeye pia nyumbani anapopika, kama hana jiko la nje, basi ahakikishe madirisha yote yako wazi.
yako wazi.
Lazima pawe na mzunguko wa hewa na huyo mtoto asiwe katika haya mazingira, si ndio?
Na ile tabia ya kuwashia mkaa ndani ya jiko, yaani unakuta mtu atoi jiko nje kwenda kuunguza mkaa mpaka uwe mwekundu ndo aendelee kupika. Yaani anawashia humo humo, moshi unajaa na yeye anaendelea kupika. Mimi ni mama, kwa hiyo najua na ndugu zangu nao watembelea, na huwa anajaribu sana kutoa elimu.
Asante. Lingine labda ungetusaidia kuhusiana na COPD moja kwa moja. Swala la journalist, COPD, kama unaweza kutupatia ufafanuzi kwa kuhusu ugonjwa kidogo.
Sasa COPD, unajua haya magonjwa mengi bado hatujaweza kuyatafsiri katika lugha fasaha ya Kiswahili. Lakini nikijaribu kwa ule mtazamo ambao ninaona wagonjwa wangu, COPD inashabihiana kabisa na ugonjwa wa pumu. Nadhani labda pumu watu wanaijua sana, kwa sababu huu ni pumzi kinzani. Huyu mtu anakuwa na shida ya kupumua.
Naam, na labda kama kwa urefu wake ni chronic
Obstructive pulmonary disease. Kwa hiyo pumzi kinzani, labda uandike hivyo mtu anaweza akaelewa.
Na kikubwa ni kwamba kunakuwa na uharibifu kwenye mfumo wake wa upumuaji, njia za hewa na hata mapafu yenyewe. Asante, twende kwa engineer. Swali kubwa ni kuhusiana na umeme. Nadhani ulilipata au labda turudie.
Nilipata.
Naam. Naam, endelea.
Asante. Labda nianze na ndugu yangu amesema kuhusiana na kutesti. Of course tuko aware na capability ya Uganda kwenye testing, na asubuhi kwenye watu wa mada wa kwanza kulikuwa kuna mwakilishi wa UNCDF Bwana Emmanuel Moro. Yes. Tulikuwa nao na kikao pia, walikuja ofisini tukajadili jinsi ya kukuza capacity ya TBS kuweza kuyapima kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hilo swala sijaliongelea, lakini lipo kwenye mchakato, limeshawasilishwa na tulianza kulifanyia kazi, na wao walikuja na tulifanya mkutano ambao ni productive kwamba kuna uwezekano tukafunga hivyo vifaa na tukaweza kutoa hiyo huduma kwa gharama nafuu. Yeah. Kwa upande wa umeme, kwa jinsi muulizaji alivyouliza, TBS vifaa vinapoingia vyote kutoka nje ya nchi huwa vinapimwa, na focus kubwa ni usalama kwa watumiaji na performance, kwamba hicho kifaa kinachoingia kinaweza kikatenda kazi kulingana na yale zile tunasema specifications zilizotolewa. Kwa hiyo kama sokoni kwa mfano sasa hivi kuna vifaa vingi sana vya kupikia, hizi rice cookers, pressure cooker na majiko mengine, ovens vinavyotumia umeme. Hakuna limitation. Limitation ni ubora. Kwa hiyo TBS tupo kusimamia tu ubora. Kwa hiyo siwezi kukuhakikishia kwamba sisi tutatangaza, TBS itatangazia watu walete kitu fulani, hapana. TBS inakuhakikishia kwamba kitakapokuja kitu fulani kitapimwa kifikie ubora ambao uliokusudiwa na pia kiwe kina usalama kwa mtumiaji na kwa mazingira. Asante.
Asante sana, muda wetu umetuishia. Tuna hamu sana kuendelea, maswali bado ni mengi najua, lakini tufanye hitimisho. Bi Doris Mollel, neno la mwisho.
Asante.
Nimefurahi kupata maoni mengi kweli kweli kweli. Mwezi uliopita sisi tulizindua jukwaa la asasi za zisizo za kiserikali ambalo litaenda kuangalia mabadiliko ya tabia nchi kwa watoto. Kwa hiyo jukumu la kwanza ambalo tumebeba kama asasi 40 ni kwenda kuwekeza kwenye tafiti namna gani ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri mama mjamzito na kwa watoto 0 to 18. Kwa hiyo tutaanza na kipengele cha 0 to 5. Kwa hiyo nimefurahi sana hata ndugu yetu kutoka Uholanzi na strategist alivyokuwa amesisitiza umuhimu wa tafiti. Tunasoma tafiti kutoka Nigeria, nimezisoma sana, WHO nimezisoma sana. Kwa hiyo my biggest cry was to what extent sisi kama Tanzania tunaathirika. Na hiyo ni jukumu ambalo sisi tulichukua, na ndio maana pia tumealikwa kuwa sehemu ya hili ili tuweze kuangazia uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na nishati safi ya kupikia. Neno la mwisho ni kwamba mimi kama mwanajopo nafikiri ninatakiwa kuendelea kutoa elimu na pia kwa nafasi yangu kuendelea kushawishi serikali kupitia haya ambayo tumeshauriwa na wengi ambao wameyatoa. Tumeona ambavyo hata daktari ameshawishi kile ambacho tulikuwa tunakizungumzia, majiko yetu kuwa na nafasi, labda inawezekana ikawa nafasi fursa, ni fursa nzuri pia kuandaa kampeni ya kusensitize wananchi namna ambavyo tunaweza kujenga majiko yetu yakawa na hewa ya kutosha kwa ajili ya afya ya mama ambaye ni mpishi wa kwanza kwenye mazingira yetu haya ya Kitanzania. Na la mwisho kabisa ni tutaendelea kuadvocate ama kuisemea umuhimu wa ambavyo nishati safi inaweza kusaidia kupunguza idadi ya utegemezi, kwa maana utegemezi kwa hospitali na namna ambavyo ina connect na disability. Kwa hiyo hayo yote ambayo yamezungumzwa hapa nimeyabeba, ambapo nitakaweza kukutana nao nitaweza kuwafikisha, na na imani kwamba hata baada ya jopo hili kumalizika itatoka ripoti ambayo itaweza kuwasaidia hata wafanya maamuzi na pia kuangalia namna ambavyo NGOs na asasi mbalimbali zitaweza kuwekeza funding kama alivyogusia dada hapa kwenye interventions mbalimbali. Asante.
Asante, asante sana. Karibu Engineer Godfrey kwa neno la hitimisho.
Asante. Kwa kutoka kwangu na discussion ambayo tumeshaifanya, nilichokiobserve ni kwamba bado tunahitaji kutoa elimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaathirika, lakini hatuko informed, yani hatuoni magnitude, hatuoni ni kwa kiasi gani tunadhurika. Lakini pia tumeona gharama za kujitibu madhara tunayoyapata ni kubwa sana. Lakini discussion ya asubuhi pia tuliona gharama ya kuukuza ule mti ambao tunakuja kuukata tu ili huo mkaa na yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo wito wangu ni kwetu sote kuungana sasa kutoa elimu, na specifically kwa viwango ni kuhakikisha kwamba wewe kama mtumiaji, kama bidhaa inahitaji kumeet viwango fulani, ubodhe, yani ujifanye wewe mwenyewe kama kabla haujakaguliwa wewe mwenyewe ukikague kile kitu kuona kama kinafikia viwango vya ubora ili uwe salama na uweze kulinda mazingira. Asante.
Asante sana Engineer Godfrey. Karibu Daktari Pauline Chale.
Asante mwenyekiti. Mimi kwangu kwa upande wa afya ningesema tuna ule msemo tunasema prevention is better than cure, ambayo ni maoni mengi ya wasikilizaji wamezungumzia kuhusu kuwekeza katika kutoa elimu. Hiyo mimi nakubaliana nayo moja kwa moja. Kama mitaala itagusa direct kuanzia huyu Julia, niliona yule mtoto mdogo akianza kupata, anapopata yeye amefikiwa labda na fursa ya kutembelewa, lakini akipata elimu mpaka atakapokuwa mtu mzima atakuwa msaada mkubwa kwa jamii. Vile vile nilifurahi kusikia mambo ya tiba asili. Mimi nimefanya kazi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa miaka 12 katika kitengo hiki cha mapafu, na nina wagonjwa wengi wa pumu, wagonjwa wa hiyo COPD, lakini sijawahi kutembelewa na promota yoyote wa tiba asili. Ningekukaribisha kwa sababu ninafurahi kama kuna, nasikiaga tu kwamba kuna dawa za pumu za miti, lakini sijawahi kuziona na wala sijapata uthibitisho kutoka kwa mgonjwa kwamba kuna hii dawa nilikunywa, pumu yangu ikawa vizuri. Kwa hiyo ninafikiria ninakukaribisha. Na kuna dada Pauline naye pale aliyekuwa ametuzungumzia kuhusu mambo ya injury, issue ya mgongo, posture na dust katika kule wakienda kukusanya kuni.
Tunapokea huo mchango kwa sababu hizo tunasema kuna zile physical impact ambazo hatujazigusia moja kwa moja, kama hiyo kuumia na kupata madhara ya mgongo, kwamba mgongo baadaye huyu mtu anaanza kuwa na spine disease ambayo tunawaona hao wagonjwa. Na mara nyingi sisi watu wa afya ni watu wa mwisho kupokea, yaani tunapokea mtu tayari kitu kimeshaharibika, kwa hiyo unaanza kukazana kumtibu, lakini kumbuka hatumpati huyu mtu katika ile early stage. Shukrani na nashukuru nimeona Dr. Isaac pale ametukumbusha kuhusu hiyo depression. Really unakosa confidence kama unatoka kupikia kuni, unataka kwenda shughulini, kijola kishanuka moshi, kwa hiyo unakosa confidence ya kutoka. Kwa hiyo kweli na ile quality of life inakuwa mbaya na vile vile confidence inakuwa chini. Asanteni sana.
Asanteni sana kwanza kwa wanajopo, wataalamu wetu kwa kudadavua vyema mada hii na kwa washiriki wote kwa kushiriki vizuri kabisa katika mjadala huu, ninyi ambao mko hapa na ambao wanatufuatilia mtandaoni. Asanteni sana. Mimi ni Dr. Malaga Kilima na kushukuruni na natumaini majadiliano haya yatachangia si tu katika maamuzi yetu katika maisha yetu ya kila siku, lakini vile vile kuelimisha jamii na hata kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais hivi leo. Asanteni sana.